Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko na Amiri Rashid Matumla ebane kutoka kule Matumla Family Keko maeneo ya Temeke, na ni bondia ambaye kusema kweli anafahamika kutoka katika misingi, familia inayotoka katika misingi ya mchezo wa ngumi hapa nyumbani Tanzania. Ebana, ni mdau, ni mtu ambaye yuko katika boxing ambao ni bondia ambaye yuko katika boxing, mabondia ambao yani wapo katika prime ndani ya uzito wa Super Water, ndani ya uzito wa Super Water kilo 69.
Super Welter.
Kaskazi, mambo vipi?
Poa brother.
Kaskazi, mazoezi vipi?
Kama kawaida. Fresh kabisa.
Vipi, mbona kimya tangu umecheza fight pale Masaki Warehouse na yule bondia kutoka nchini Kongo mpaka sasa kimya, hatuoni kucheza tena fight. Nini tatizo?
Tatizo nadhani kwangu hamna tatizo, tatizo liko kwa promoter. Sababu ili mimi nicheze lazima promoter alete fight, ni sign nicheze mechi. Sasa sijapata fight bado, hamna promoter alonitafuta, kwa hiyo mimi naendelea kufanya mazoezi, nasubiri fight itokee.
Vizuri sana. Vipi katika mabondia wa uzito wako kilo 69, ni bondia gani ambaye unaona kabisa kwamba hapa sasa hivi hao ndio mabondia wanaostahili kucheza na mimi ili tucheze boxing nzuri na niwaonyeshe kabisa kwamba ngumi Tanzania zipo, ngumi kutoka kwenye familia yetu Matumla family, bado boxing ipo.
Yeah. Mimi kwa mtazamo wangu au kwa mtu ambaye natamani sana kucheza naye alikuwa Mfaume, japokuwa kuna wengine wapo kwenye kilo zangu, lakini choice yangu mimi ilikuwa ni Mfaume kwa sasa hivi.
Mfaume mapafu ya mbwa yule kutoka Nakos, lakini yule salishampiga kakako Mohamed Matumla.
Yeah. Yeah, ndo sababu inanifanya nimtake. Kwa hiyo nataka kurudisha ile heshima ya boxing kwenye familia au kwa Temeke kwa ujumla. Kwa hiyo ili nifanye hivyo lazima nimpate yeye.
Vizuri. Lakini unaonaje fight aliyocheza na kakako, kwa sababu alicheza naye fight kiasi ya kwamba mpaka leo Mohamed Matumla hachezi tena ngumi. Kitu kama hiko unakionaje na unakizungumziaje? Na wewe una mpango gani katika kuhakikisha kabisa kwamba una revenge?
Mimi kwa upande wangu fight niliiona ya brother na nimeona mapungufu na mazuri yake pia Mfaume nimeyaona. Kwa hiyo nilikuwa natamani hiyo chance ningeipata ili kuweza kufanya revenge, kwa sababu alishaweza kumstopisha brother yangu. Kwa hiyo na mimi nataka nirudishe hicho alichokifanya yeye na mimi nifanye hicho alichokifanya yeye, ndio kiu yangu.
Unaonaje, uko vizuri?
Yes, niko vizuri 100% na ninamtaka kwa asilimia zote. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote, ikiwa imewezekana fight kupatikana, mimi niko tayari kucheza.
Vizuri. Ushajaribu kufanya mpango kidogo kuweza kuona kwamba namna gani mnampata Mfaume ili uweze kucheza naye?
Mpango ulishafanyika na mazungumzo baadhi ya watu tulishajaribu kufanya, lakini mlengwa naye kidogo amekuwa mgumu kutokana naona fight itakuwa ngumu, kwa hiyo anataka hela nyingi. Kwa hiyo kikwazo hapa ni pesa ilikuwa. Kikwazo anataka hela nyingi kama milioni 40 anasema.
Anataka hela nyingi.
Sasa kwa uwezo wake sasa hivi hamna mtu wa kumpa milioni 40. Nahisi na anarukaruka tu, anaogopa fight, ili hela ni sababu tu, anatafuta sababu ya kukataa, lakini ipo siku itakaa fresh.
Vizuri sana. Vipi unaonaje hao mabondia wengine katika uzito, tukiachana na Mfaume, kuna Richard Mtangi, kuna Jose Mwakwisa, kuna kina nani au vipi?
Au pia nao ni mabondia wazuri, wanaweza wakanipa challenge. Kwa hiyo hata wao nao ikipatikana nafasi ya kucheza nao, niko tayari kucheza nao kwa sababu ni maboksa wazuri, wanaweza wakanipa challenge kufikia ndoto yangu naitaka kufikia.
Vipi kwenye boxing yetu kwa sasa, una kitu gani ambacho unakiona kwamba kifanyike ili kuifanya boxing iwe ya kisasa zaidi na iweze kuleta maslahi kwa mabondia wenu, mbondia wa hapa nyumbani?
Kwa upande wangu mimi kitu ninachokiona ambacho kinaweza kikachangia maendeleo ya maboksa, cha kwanza fight sio za mara kwa mara, alafu tusiwe na tabia ile ya kutengenezeana rekodi. Yaani bondia au promoter anakuwa na bondia wake, akiambiwa mechi acheze na mtu fulani anakuwa anamkopesha bondia wake. Kwa hiyo atengeneze boxing nzuri. Bondia wa ukweli anacheza na bondia yoyote, na kupoteza ni moja ya mchezo. Kwa hiyo wasiogope fight. Fight kila mtu anacheza kwa uwezo wake, ukipigwa umepigwa, ukishinda umeshinda, ndio boxing ilivyo. Kwa hiyo swala la kukopesha kopesha mabondia, kutafutiana wazee, kutafutiana rekodi, hatutengenezi future ya boxer. Tunaua boxing yetu wenyewe.
Njia halisi ambayo anastahili kupita bondia ili kumpata bondia mzuri, anastahili kupita njia gani?
Boxer mzuri cha kwanza Anakuwa anatakiwa apate challenge. Maana yake ninapozungumzia challenge, apate boxer mkali wa kucheza naye, aonyeshe uwezo wake, kila mtu aonyeshe uwezo wake, atakayeshinda ashinde. Ndio unatengeneza akili, unatengeneza malengo, unatengeneza kila kitu. Sasa leo hii tuna maboksa ambao tunatengeneza rekodi ili tuende tukapate hela Ulaya, hatuna kitu chochote cha kufanya. Ndio maana hata tukiangalia mikanda mikubwa inachezeka nchi za watu tu. Sisi hapa hatuna bondia ambaye ameshawahi kuchukua WBC International, hatuna. Kwa hiyo ili tutengeneze maboksa wakali, lazima tucheze sisi wenyewe, tushindane kwa ushindani mkubwa ili wapatikane wale top, tukashindanie mikanda ya dunia. Sisi kwa sisi kwanza tupeane challenge ili tuwapatikane wale top. Sasa utakuta kuna bondia mwingine mkubwa, jina kubwa, lakini anapewa watu ambao washachoka, washafika umri wa kupumzika, ndio anapewa wacheze nao ili kwa ajili ya rekodi. Sisi damu changa tuna wanatukopesha kopesha. Sasa mimi ninachotaka kuambia, tusikimbiane, tucheze sisi kwa sisi ili wapatikane kama watano watano, kama wanne wanne, hata mmoja ikiwezekana wa kuweza kutushindania taifa katika dunia.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyo ni Amir Rashid Matumla kama ulivyomsikia, na hiyo ndio ripoti yake. Eh bana, asante sana. Kazi kazi. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam, karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.